Maandalizi yenu vipi kuelekea kule Kongo?
Maandalizi yalikuwa fresh. Maandalizi yalikuwa fresh. Mwalimu amepata wiki nzima, nadhani ameandaa timu vizuri na nadhani anaamini. Yeye anaamini alichokiandaa kimeingia kwa wachezaji na wachezaji mentality iko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana.
Na nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea katika mchezo huu?
Nadhani kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mchezo huu na mchezo unaofuata. Kwa hiyo ni michezo miwili muhimu sana katika kipindi hichi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kila mchezaji analifahamu hilo.
Pengine morali kuelekea mchezo wetu dhidi ya Ethiopia kwa wachezaji ikoje?
Iko juu. Morali iko juu.
Unaongea na Watanzania sasa.
Naam?
Ongea na Watanzania.
Niongee nao nini?
Waambie chochote kile kuelekea mchezo wetu dhidi ya Ethiopia.
Nawapenda.
Bie, poa.
Uzima upo?
Niko poa kabisa.
Bwana, naona uko tayari kuelekea Kongo.
Niko tayari kabisa. So niko tayari, tuko tayari. Tuko tayari.
Tuambie bwana, mpaka sasa hivi maandalizi yako vipi?
Maandalizi kiukweli yako vizuri na tumejiandaa vizuri. Kama hivyo leo tunasafiri. Kikubwa watuombee wa Tanzania, tunakwenda kuwakilisha na naamini huko tunapokwenda pia tutakutana na Watanzania. Sababu tunajua Kongo kuna watu kule wapo, wanaishi kule na kuna wengine wapo kikazi, kwa hiyo tupo tayari.
Matarajio ya Watanzania ni kuona Tanzania inapata matokeo kwenye mechi ya kesho kutwa dhidi ya Ethiopia ili kujiweka vizuri, kujihakikishia tunapata nafasi ya kufuzu AFCON. Wewe kama mchezaji na wachezaji wenzako mnazungumza nini kuelekea mchezo huu?
Kikubwa tunapeana moyo na kikubwa sisi wachezaji ambao tuko pale experience tunajitahidi pia kuongea nao wachezaji ambao vijana. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya kitu, Watanzania watuombee.
Ugumu wa mchezo huo nyinyi kama wachezaji mnaona ni una ugumu kiasi gani?
Ugumu upo kwa hasa hii michezo yetu miwili, lakini tunaangalia sana mchezo wetu wa kwanza ambao ndio utaonyesha taswira ya mchezo ambao unaofuatia. Kwa hiyo sisi kikubwa kwanza tunaangalia mchezo wetu wa kwanza na Ethiopia. Sio mwepesi kama watu wanavyofikiria, kwa sababu mechi yetu ya kwanza tulidraw na wao, lakini hiyo ni mchezo wetu wa pili. Kwa hiyo kutachezwa kwa mazoea kwamba tulishacheza nao. Wao wataamini walicheza na sisi, wanatujua jinsi tulivyo, lakini na sisi pia tunajua kwamba tulicheza nao. Ila kikubwa mwalimu alishamaliza kazi yake na tunaenda kumalizia mazoezi yetu ya mwisho kabla ya mechi. Naamini tutafanya vizuri huu mchezo. Na mimi na imani hiyo.
Kwa namna ambavyo msimamo upo na matokeo ya mwisho, yawezekana kidogo inaweza kuwatoa morali ukiangalia jinsi msimamo ulivyo.
Hakuna, mimi nafikiri hata nitoe mifano hata AFCON zetu tulizofuzu zilikuwa zinafanana fanana, ziko hivi hivi. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kinachotokea basi kinakuwa kina makusudi yake. Kikubwa tumwachie Mungu na sisi tunaendelea kumuomba, tutafanya tu vizuri na tutafuzu.
Zungumza na Watanzania ambao wanatazama Tanzania kuelekea kwenye mchezo wa Ethiopia.
Kikubwa tu Watanzania watuombee, wawe na imani na sisi, basi tutafanya vizuri.